Hii ni TanAfrica TV. Barua ya TCRA yazua taharuki. Serikali yaamsha matumaini ya Watanzania kwa kuendeleza miradi iliyoachwa na hayati JPM.
Na maeneo mengine, kwamba utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, unaanza mwezi huu. Tulipanga tuanze mwezi Julai kama ambavyo tumeeleza kwenye jibu la msingi, lakini tunaanza rasmi mwezi huu kwa muda wa miaka 3.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, bila kuwasahau baadhi ya wabunge ambao waliosimama na kutetea miradi iliyoachwa na mtangulizi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakihakikisha ya kwamba inapigiwa chapuo na kuendelea vizuri kwa usimamizi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matumaini ya Watanzania yalirudi kwa kasi chini ya serikali yao ya awamu ya tano, hasa baada ya kumwona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokwenda kutembelea mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere Hydropower. Lakini bado taarifa hizi zimeendelea kuwakosha Watanzania, hasa baada ya mfululizo wa taarifa za kuendeleza miradi iliyoachwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikiwemo ununuzi wa ndege. Lakini kwa moyo mkunjufu kabisa na moyo wa dhati, TanAfrica inapenda kuwapongeza wabunge wote waliosimama kidete katika kutetea hoja danganyifu iliyotaka kuletwa na baadhi ya wabunge wakitaka kupinga swala la ununuzi wa ndege. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitumwa na kubeba ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia Suluhu naye yuko katika kutekeleza ilani iliyoachwa na mtangulizi wake chini ya chama kile kile kilichowatuma. Mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tuangazie taarifa tuliyokutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasemekana kutoka katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Inasema, taarifa kwa umma. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA katika utekelezaji wa shughuli zake imebaini uwepo wa watu wanaosambaza jumbe za sauti, audio clips, picha za mnato na picha jongefu kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikisambaza taarifa za uongo dhidi ya watu wengine ikiwemo viongozi mbalimbali, wakuu wa nchi, wastaafu na waliopo madarakani. Taarifa hiyo ambayo imesema TCRA inashirikiana na vyombo vingine katika kuwabaini wale wanaosambaza taarifa hiyo. Lakini taarifa hiyo mwisho imewasihi wananchi wote kuepuka matumizi mabaya ya mitandao, usambazaji wa taarifa za uongo na taarifa zisizothibitishwa kwa kuwa ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Aliyetoa taarifa hiyo ni Dr. Jabiri Kuwe Bakari ambaye ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo imetolewa siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kutokana na utitiri wa kuwepo kwa taarifa feki kwenye mitandao ya kijamii, tunapata shaka kuamini kama taarifa hii kweli imetolewa na TCRA. Lakini kama kweli imetolewa na TCRA, basi nasi kama TanAfrica tuna mambo machache ya kuisaidia TCRA. Jambo la kwanza kubwa la kufahamu kwamba taarifa zote ni muhimu, aidha ziwe ni taarifa nzuri ama ziwe ni taarifa mbaya. Jambo kubwa la pili ambalo Bwana Jabir anatakiwa alielewe kama kweli ametoa taarifa hii ni umuhimu wa haki sawa kwa kila binadamu, haijalishi wewe ni kiongozi ama wewe si kiongozi. Lakini huenda leo hii tunapoyasikia mengi yanayotoka kwenye mitandao ya kijamii, binafsi kama TanAfrica tumekutana na voice note hizo, tumekutana na video hizo na pia tumezisikiliza kwa umakini sana. Kama taarifa zinazosambazwa na Watanzania hawa sio za kweli, basi ni lazima serikali ama TCRA yenyewe ije na majibu yanayoweza kuwashibisha Watanzania hawa na sio kuwaletea vitisho. Lakini Bwana Jabiri, wa Tanzania wanauliza, iweje leo utoke na kuandika taarifa hizi za kuwazuia watu kutoa maoni yao tena kwa kutumia simu zao za mikononi na kile wanachokizungumza wao wakikiamini kwa 100% na kuyaacha yale ambayo yalikuwa yametangulia? Mfano mzuri ni huu hapa. Kila kona ya taifa la Tanzania inafahamu taarifa na habari za taasisi ya Kigogo. Jambo la kushangaza mpaka wa leo, Pamoja na sintofahamu nyingi na taharuki nyingi zilizosababishwa na mtandao huu wa Kigogo, lakini mpaka wa leo TCRA wamepoteza macho, wakaziba masikio na meno pia wakayaweka barakoa ili asiweze kung'ata pale panapostahili kung'atwa. Ikiwa kama kuna masuala ya uvunjwaji wa kisheria na masuala ya upotoshwaji, basi taasisi ya Kigogo ilitakiwa ndio iwe taasisi ya kwanza kushughulikiwa na TCRA na si vinginevyo. Ikiwa kama taasisi ya TCRA itashindwa kuja na majibu kuhusiana na swala la Kigogo, basi itashauriwa ikae kimya hivyo hivyo yanapotokea. Maana ni Kigogo huyu huyu aliyekuwa akizungumza masuala ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kama hali alihalalishwa, basi hata hizi voice note nazo pia tunaomba zihalalishwe na ziachwe mpaka pale zitakapopotea zenyewe, kama ambavyo Kigogo anahitaji kupotea hivi sasa. Lakini huenda tuifahamishe tena TCRA chini ya ndugu Jabiri. Picha zinazoendelea hapo mbele ya runinga yako ni waandishi wa habari wa kituo cha habari cha nchini Uingereza kinachojulikana kwa jina la ITV walipotembelea Tanzania katika eneo la visiwani Zanzibar, siku chache tu baada ya msiba wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taarifa zilizosomwa hapa hazikuthibitishwa na chombo chochote cha serikali, lakini zimerushwa nchini Uingereza. Taarifa zilizosambazwa na chombo hiki cha habari zilikuwa ni taarifa za kulichafua jina la Tanzania nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Lakini pamoja na kuwepo na usimamizi wa vyombo vya habari na sheria za habari pamoja na TCRA ikiwemo, bado wameweza kupigwa chenga ya mwili na watu hawa na kuingia nchini kufanya kazi zao na kuondoka bila hata kuulizwa wala TCRA kutoa taarifa yoyote kukemea jambo hili. Lakini huenda mwisho tutoe wito, vyombo kama BBC na vyombo vingine vyote vya habari vikubwa vinavyotoka nje vimekuwa ni vyanzo vikubwa vya kutoa habari za upotoshaji dhidi ya taifa la Tanzania, na vimeendelea kuachwa vikiendelea kufanya kazi hiyo kwa uweredi na ustadi mkubwa sana. Ni wakati sasa TCRA kuangalia kupambana na mambo makubwa yanayokuwa na maslahi mapana ya taifa na si kuendelea kupambana na vitu vidogo ambavyo eti vinavyosemekana kuharibu sifa ya baadhi ya viongozi. Wahenga waliwahi kunena, ukweli wowote ni sawasawa na uvundo. Ingali utajaribu kuufunika na kuufichaficha, lakini lazima utatafuta upenyo wa kutokea. Lakini neno la pili wakasema hivi, lisemwalo lipo na kama alipo laja. Mimi ni Simon Mzwanda kutokea TanAfrica TV, nikutakie wewe uwe na wakati mzuri na Mungu akubariki.